Mradi wa USAID Afya Yangu Mama na Mtoto ni mradi wa miaka 5 unaotekelezwa na serikali kwa kushirikiana na shirika la Jhpiego na wadau wengine chini ya ufadhili wa shirika la Marekani lijulikanalo kama USAID. Mradi huu unalenga kutoa elimu kwenye jamii ili kubadili tabia hasi na kuwezesha Watanzania kupata huduma bora za afya, huku likijishughulisha na shughuli za wakina mama wenye watoto chini ya miezi 6 inayotekelezwa kupitia jukwaa la Naweza katika kifurushi cha uzazi wa malezi wa watoto chini ya miaka 5. Tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2024, shirika hilo limekutana na wanawake wenye watoto chini ya umri wa miezi 6 kwenye ukumbi wa Balozi Haule uliopo wilayani Korogwe mkoani Tanga. Akizungumza kwa niaba ya mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Korogwe, Bwana Baraka Ramadhani Baraka amelishukuru shirika hilo kwa kutoa elimu kwa wanawake hao.
Tupo katika elimu ya kuweza kutoa masuala elimu ya afya, masuala ya unyonyeshaji. Kwa hiyo siku ya leo tupo na wenzetu wadau ambao wametuweka hapa na kuweza kutusaidia kutuwezesha kuwaita wakina mama wanaonyonyesha na kuweza kuwapatia elimu kuhusiana na masuala ya afya na lishe na masuala ya chanjo. Kwa hiyo kama kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe nimehudhuria shughuli hii na kuweza kushirikiana nao kuweza kutoa mchango mkubwa kwenye masuala ya afya na lishe, na pia tumezungumzia masuala ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa watoto kuanzia miezi 0 mpaka miezi 6. Mradi huu unasaidia kwa namna ifuatayo. Cha kwanza, mradi huu unawezesha kuwafikia wamama wengi na kuweza kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya afya pamoja na masuala ya lishe kwa ujumla.
Kwa upande wa mratibu wa elimu ya afya kwa umma Korogwe Vijijini, Majaliwa Tumaini, amesema.
Leo tumekuwa na shughuli ya kukutana na wamama pamoja na watoto chini ya miezi 6 kwa ajili ya kupata elimu ambayo inahusiana na afya. Lakini elimu hiyo imehusisha mambo mbalimbali. Kwanza ni kuhakikisha mtoto yule anapata chanjo iliyo kamili na anakamilisha dozi zote zile kulingana na maelekezo ya watoa huduma. Lakini pia wamama wajawazito na pamoja na watoto wameelekezwa wamama wahakikishe wanawapeleka watoto wao kliniki kwa wakati kwa maelezo ya watoa huduma katika maeneo yao. Lakini pia wamepewa viashiria hatarishi, wameweza kujua pia viashiria hatarishi kwa mama mjamzito, nini afanye kabla ya kujifungua, lakini changamoto yote anayoiona nini afanye ili aweze kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma na aweze kupata.
Patricia Mkude ni afisa mabadiliko wa mradi wa USAID Afya Yangu kwa mikoa ya Tanga na Dar es Salaam.
Naitwa Patricia Mkude, nafanya kazi na mradi wa USAID Afya Yangu Mama na Mtoto, na ni afisa mabadiliko ya tabia kwa mkoa wa Tanga na Dar es Salaam. Leo tumekutana hapa kwa kushirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Tanga pamoja na ofisi ya mganga mkuu wa wilaya ya Korogwe kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakina mama ambao tumekusanya wakina mama 50 kutoka kata tatu za hapa Korogwe. Mkusanyiko huu umelenga wakina mama wenye watoto chini ya miezi 6 ambao uko chini ya jukwaa la Naweza naendelea kwa kwenye kusanyiko hili au sherehe hii tunawakumbusha tu akina mama tabia mbalimbali za kiafya, ikiwemo unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee kuanzia mtoto anapozaliwa mpaka anapotimiza miezi 6. Lakini pia tunawakumbusha masuala ya kulala kwenye chandarua chenye dawa kila siku. Tunawakumbusha pia masuala ya uzazi wa mpango, yani kupishanisha watoto kuanzia miezi 24 au miaka 2. Lakini pia tunawakumbusha masuala ya chanjo, kuhakikisha wanafuata ratiba ya chanjo kama ilivyotolewa, na pia kuhakikisha wanaenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya pale tu wanapoona dalili yoyote ya hatari kwa mtoto. Kwa hiyo hizo ndo tabia ambazo tunahamasisha kwenye sherehe hii kwa kushirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya mganga mkuu wa wilaya ya Korogwe.
DC.
Kwa majina anaitwa Sulema Amiri Shegaburi. Sawa. Kwanza nashukuru nimepata mafunzo haya, nimejua namna ya afya ya mama na mtoto. Pia kingine nimejua jinsi ya kumlea mtoto wangu anapokuwa na mwezi 0 mpaka miezi 6. Nimejua umuhimu wa uzazi wa mpango. Umuhimu wa uzazi wa mpango, moja, inampa mtoto afya njema pia na mama mtu. Yaani mama unakuwa na afya bora pamoja na mtoto wako.
Kwa jina naitwa Hadija Hamisi Mdoe, kabila langu ni Mpare, ni mama wa familia ya watoto 6 na watoto wa kiume 4 na watoto wa kike 2. Mafunzo haya ya leo nashukuru sana kujumuika kwenye huu mkutano kwa sababu nimejifunza vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui pamoja na kuzaa watoto wote hao. Lakini leo nimekuja kupata elimu mpya, mafunzo mapya kutokana na ulezi, jinsi ya kumlinda mtoto, ya kumlea mtoto kuanzia akiwa na umri 0 mpaka hii miezi 6 alipofikia.
Lengo kuu la mafunzo hayo ni kuhamasisha tabia chanya za kiafya kuhusu malezi ya watoto wachanga kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya.